Historia inamjengea hofu. Ndio ukweli ambao tunao. Kila mtu huwa anazalisha hofu kwa sababu fulani. Yuko mtu ana hofu tu ya kwamba yani kwa sababu hajui kitu. Unajua hata unatembea mtaani ukakuta mzungu anajitokeza mbele, unaweza ukatafuta njia nyingine ya kupita kwamba hivi tutaelewana na kizungu hapa. Hofu imeingia, hofu ya kutokujua, tutaelewana. Unawaza ingekuwa rafiki yangu anajua Kiingereza hapa ningemsakizia, maana mimi sijui. Hofu tu ya kutokujua inamfanya mtu anakosa raha ya kutokujua. Iko hofu ya dhambi inamnyima raha mtu, hofu ya dhambi. Kipo kitu kinazalisha hofu kwenye mioyo yetu, na hofu imesababisha mtu asifanye maamuzi. Lakini kanisa la Bwana ni tofauti, sijajua ni kwa nini. Hofu imetawala sana kanisani kuliko nje, na sio hofu ya kimungu, ni hofu ya uoga ndio iliyotawala. Wenye hofu kubwa tuko ndani, sio nje. Tu ukisema kuna kuomba, anaona mbona mimi kama kila kitu. Hali yake inampa ujasiri wa kuona Yesu akushindwa. Yaani akijitizama, akijiona, anaona mambo gani haya? Sio wa kushindwa. Yaani uko uhalisia unampa mtu ujasiri, anajiona anaweza kila kitu. Wakati yuko mtu uhalisia wake unamzamisha jumla, anapotea. Na uko uhalisia unaweza kumpa mtu hasira ya kupitiliza, wanasema amejizira. Hebu nadhani wale wakoma kule ni kujizira. Waliosema kama ni kutua katua, kule ni kujizira. Wameiona hali yao, hata wangefanyeje kwa hali yao wanakufa, wakajizira. Lakini ni uhalisia. Tunajikagua sana, unajijua mpaka pa mwisho, alafu unaingia hofu. Yuko mtu yani hata tu kumtolea Mungu hofu ipo. Ule anajiona hali yake ni mbaya mbaya, hawezi kumtolea Mungu. Yaani uhalisia unafika sehemu hata anakosana na Mungu. Ule uhalisia wake kwamba nikitoa nafilisika, naishiwa, njaa itaingia. Uhalisia ni lazima ujijue vizuri, jijue vizuri. Iko namna watu wanaweza kusema sana, kitakacho kufanya ubaki salama ni unavyojijua uhalisia wako.